Kumbuka kwamba leo duniani ni siku ya maadhimisho ya afya ya akili kidunia, tarehe 10 mwezi wa 10 siku zote, ingawa kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 10 inakuwa ni siku ya uelewa wa afya ya akili ya masuala kama hayo hapo na mambo ya saikolojia. Kwa kwenye lile banda pale utakutana na daktari wa bingwa wa masuala ya afya ya akili, lakini utakutana na wanasaikolojia wako pale na watu wa mambo ya unyanyasaji wa kijinsia wako pale, wamefunga kambi nao pia kwa ajili ya kutoa hizo huduma bila gharama yoyote. Kwa hiyo na washauri wasihi sana wananchi au wananchi wa jiji la Arusha kwamba wafike pale kwa sababu mwaka ndio tunauanza tena Disemba kesho kutwa. Kwa hiyo tu refresh akili zetu kuanzia Januari tulivyoanza mpaka sasa hivi, yale makorokocho tuyafute, tuje pale tukutane na wataalamu watutolee hizo stress na mambo mengine.
Shukrani. Umezungumzia swala zima la masuala ya afya ya akili na leo ni siku ya maadhimisho ya afya ya akili. Pengine sasa kama tunavyojua watu ambao wana changamoto ya afya ya akili ni wengi, labda kwa siku ya leo ni asilimia ngapi ambao wamejitokeza kuja kupata huduma hii?
Unajua hapa kuna changamoto sana kwenye uelewa wa afya ya akili. Mtu ukimwambia aje kwenye kwa ajili ya kufanya kwa daktari, kuja kumwona daktari wa afya ya akili, alafu yani akili yake inavyompa yeye ni kwamba tayari mimi nishakuwa mgonjwa, kwa hiyo mimi nina kichaa, yani kitu kama hicho. Kumbe afya ya akili maana tunazungumzia afya, umeona, wewe njoo tu muone akureset. Kwa hiyo asilimia ngapi ambazo tumewaona sio mbaya sana bila kuangalia of course, lakini wako ambao walikuwa wanaingia wanapata counseling, lakini kuna mtu ana matatizo yake kwa wapo ambao sijajua asilimia ngapi, lakini nilitamani kwamba hawa ambao wamehudhuria hapa leo wote waingie pale. Kwa sababu gani? Kwa sababu ili upate elimu ya afya maana yake utapata afya ya akili, maana yake utapata kuepuka ugonjwa wa akili, kwa sababu kuna tofauti kati ya ugonjwa wa akili na afya ya akili, yani elimu ya afya ya akili, yani vitu viwili tofauti. Sasa watu wanachanganya ile afya ya akili wanaweka kwenye ugonjwa wa akili, unaelewa? Kwa hiyo of course kuna watu wameingia ingia pale wengi, kuna wengine nimeona mpaka na watoto wadogo wameingia, watu wazima wameingia, vijana kwa ajili ya kwenda kupata kitu kama hicho. Ehe, lakini pia kuna mabanda mengine yanaendelea, maabara kule zipo, uchangiaji damu leo hapa unatolewa, masuala ya ultrasound yanafanyika, vipimo vya kama vile full body picture, vipimo vingi vinafanyika. Kwa hiyo wananchi wanaweza wakaja na wakaweza kujipatia hizo huduma.
Sawa sawa, lakini tukija upande wa umuhimu sasa, huduma hii ina umuhimu gani kwa wananchi?
Huduma hii bwana, ina umuhimu mkubwa sana tofauti na watu wanavyoifikiria, kwa sababu kwanza huduma hii tumemsogezea mwananchi karibu, yani tumemleta mwananchi na watoa huduma karibu. Manake hapa mtu yote anaingia bila gharama yoyote. Specialist ambaye ulitakiwa ukamwona kwa shilingi 30,000 50, hapa utamuona bila gharama yoyote. Hilo moja. Kwa hiyo una umuhimu wa kuwasogezea wananchi karibu hizi huduma. Lakini pia umuhimu mwingine ni kwamba hakuna gharama ambayo yeye anaipata, lakini utapata umuhimu mwingine utapata kujua coverage ya wananchi wangu wa jiji la Arusha, hasa hasa wanaokuwa kwenye viunga hivi, wengi tuliwafanyia check up kwa magonjwa kama haya. Kwa hiyo wao watakuwa wanapata connection nzuri na wauguzi na madaktari kwamba kumbe nikipata shida hii daktari fulani yuko, kwa sababu tumechukua madaktari kutoka sehemu tofauti, yaani hatukuchukua daktari kutoka hospitali tu ya jiji. Hapa watu wako Mount Meru, wapo KCMC, wako madaktari kutoka yani maeneo mbalimbali, tumewakusanya wasiliani wapi, tumewakusanya wale ma specialist tukawaweka. Kwa kama mtu akipata changamoto kama hiyo ataweza kujua kumbe daktari fulani yuko mahali fulani anapatikana. Kwa hiyo tayari tumesharahisishia wananchi kwenye hizo huduma.
BT Busy Traffic.